Shikamoo.
Marhaba, mnaendelea?
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri, pole na majukumu.
Asante za huko.
Tunashukuru Mungu ni njema. Niko hapa kwenye kongamano la mabinti.
Ah, jamani.
Ndiyo, tuko hewani na mabinti wanakusikiliza. Karibu sana.
Nashukuru sana. Jamani,
Aha, Mheshimiwa.
naam.
Aha, hapa vijana wako tayari na wanakusikiliza, karibu zungumze nao.
Haya jamani, CCM oye! Jamani, nimefurahi sana kuongea nanyi. Mniwie radhi sijaweza kufika hapo, ni kwa sababu kipindi hiki ni cha bunge, alafu jana bunge likawa refu kweli kweli, ilibidi tutengeneze sheria huku ambayo na ninyi inawahusu watoto wangu. Kwa hiyo mnisamehe nimeshindwa kuja, lakini nimefurahi sana sana kwamba mmeweza kukusanyika hapo pamoja kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Mnaambiwa hapo mambo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anayafanya, na yeye alikuwa binti kama ninyi. Mnapomuona yeye lazima muone kwamba anatuwekea mfano mzuri na ametuwekea msingi mzuri. Sisi kama mabinti wa nchi hii tunaweza kuwa na ndoto kubwa kabisa mpaka za kuongoza nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana, na nimefurahi leo kwenye kongamano hilo mtapata nafasi ya kufahamiana wale ambao hamfahamiani, lakini pia kuweza kujadiliana mambo yale yanayowasibu, alafu changamoto zile ambazo mtakuwa mmezizungumza hapo tunaweza kushirikiana kuweza kuzitatua, na hivyo sote tusonge mbele ndani ya chama chetu. Lakini chama hiki kimeshaweka misingi tayari, na sehemu ya hiyo misingi ni hii miswada ambayo tumeipitisha jana ya mambo ya siasa, lakini tume ya uchaguzi, na uhakika baadhi yenu mmefuatilia na mmeona kwamba kwa kweli tumejitahidi, tunatengeneza mazingira kwa ajili ya nyinyi mabinti zetu muweze kuja muweze kugombea kwanza serikali za mitaa. Kila mmoja wenu huko ambaye ameshamaliza chuo, ameshamaliza masomo yake, aende huko akagombee hizo nafasi ili idadi iongezeke, kwa sababu tuna rais mwanamke sasa hivi, lazima tuonyeshe mfano. Na kwa kweli wanawake wote watakaokuwa kwenye hizo nafasi za kugombea kwenye ngazi hiyo ya serikali za mitaa, sisi wote tuwaunge mkono kama mabinti. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu, hasa kipindi hiki ambacho tuna rais mwanamke. Lakini pia tutakuwa na uchaguzi mwakani. Kwa hiyo kila mmoja wenu hayo mnayojifunza hapo huko nako mkawe mnatazama wanawake wenye uwezo waende wakagombee, lakini pia wanawake wenye uwezo wawatie moyo wanawake wenye uwezo wenzao ili wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo watoto wangu, nimefurahi sana, naamini iko siku Mungu atatujalia basi na mbaraza wetu. Jamani, mbaraza yuko karibu hapo, nimpongeze sana sana sana. Mbaraza wetu kwa kweli wa sisi vijana, team leader anafanya kazi nzuri sana sana sana, na nampongeza sana kwa kweli. Lakini kwa ujumla wake
Mheshimiwa Mbunge na Spika wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa IPU, mama yetu kipenzi, mabinti.
asanteni sana, asanteni sana. Kwa hiyo nampongeza sana mbaraza wetu wa UVCCM mkoa wa Mbeya, lakini pia ngoja nampongeza sana yetu baraza wetu sisi UVCCM mkoa wa Mbeya, lakini pia naipongeza kwa kweli kamati ya utekelezaji yote, mnafanya kazi nzuri mkiongozwa na mwenyekiti wetu Ngonyani, kazi nzuri sana vijana, na kwa kweli mnafanya vizuri sana sana sana.
Shukrani.
Na sasa najua hapo kuna viongozi mbalimbali ambao wengine wametoka taifa, lakini wamekuja hapo kuwaeleza mambo kadhaa. Kwa kweli ninawapongeza sana kwa kazi nzuri. Sasa naona mbaraza ulitaka kusema jambo, niko tayari kusikiliza.
Mama yetu kipenzi, shikamoo, pole na hongera kwa majukumu. Tunakushukuru sana sana sana, hili jambo limefanikiwa kwa ukubwa kwa sababu ya sapoti yako, kwa kutambua umuhimu wetu sisi mabinti, ukawa mkono wa mbele na mtu wa kwanza kutubeba.
Asante sana. Ndio.
Tunashukuru sana, jambo limeenda vizuri.
Tumekumisi, tunatamani ungekuwepo, lakini tunatambua una majukumu makubwa na mazito kwa taifa hili.
Okay.
Tunashukuru, tunaendelea kuwakilisha na kusema yale mema na mazuri unayotufanyia sisi vijana wa Kitanzania na hasa vijana wa mkoa wa Mbeya.
Asanteni sana.
Asante sana na nikutakie majukumu mema.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana sana sana. Na sasa hapo huyu aliopiga simu kiongozi wetu huku UWT, basi naamini atakuwa amesema na yeye amepata nafasi ya kusema hapo mawili matatu, lakini kwa kweli uongozi wote wa Umoja wa Wanawake Tanzania, Mheshimiwa Chatanda, Mheshimiwa Shomari, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, kwa kweli wote wanajaribu kusisitiza namna ambavyo sisi mabinti tunaweza kushiriki kwenye chaguzi, na kwa kweli nyinyi jitokezeni, na mimi mama yenu nitawaunga mkono kabisa. Nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Asante mama.
Asante sana. Asante.
Asante, asante sana Mheshimiwa Spika, lakini vile vile naomba utambue kuwa katika kongamano hili tupo na mjumbe wetu wa kamati kuu Bi Leila Burhan Ngozi ambaye ni mgeni rasmi akiwa ameambatana na makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa.
Nashukuru sana. Oho.
Wako hapa pia nao wanasema wanakupenda sana na wamefurahi kukutana na mabinti wa Mbeya.
Oh. Ehe.
Kweli wanasema Mbeya 2025 kazi imeisha, ushindi wa kishindo.
Sana jamani, MCC amesafiri kutoka mbali, ametoka Zanzibar mpaka amefika huko. Tunakushukuru sana Leila Ngozi kwa kuja kuungana na sisi katika zoezi hili la leo la mabinti kukutana pamoja, kutiana moyo, kuambiana changamoto, kufahamiana. Tunakushukuru sana mjumbe mzito. Lakini pia makamu mwenyekiti unatuwakilisha vizuri vijana, Rehema Sombi unatuwakilisha vizuri vijana, na sisi tunakutazama wewe kwa mfano mzuri kwa kweli, uendelee kututia moyo, na kwa kweli kwenye vikao kule huwa unatutetea sana, sisi mabinti tunakutegemea. Asante sana.